Lakini maridhiano kwenye taifa ni jambo kubwa sana. Hii ni nchi yetu sote, kila mtu anatakiwa afurahie maisha kwenye taifa lake. Chochote kile kikitokea, mnatakiwa mshikane mkono, msameheane, mrudi mkae chini, mridhiane ili muweze kwenda pamoja. Kwa hivyo maridhiano kwenye taifa ni jambo kubwa sana. Tumekuwa huko mwanzo tunasema maridhiano, tumesema upatanishi, lakini wanasiasa wamekuwa wanaingilia hayo, yanakosa ule utashi wa kisiasa na baadaye yanavurugwa tena, tunarudi tena pale pale mahali ambapo tunakosea. Kwa hivyo sisi tungepewa nchi leo kwamba tungezingatia zaidi haki za binadamu, lakini maridhiano kwenye taifa, tuishi kama taifa moja, tuwaite wenzetu pamoja, tuje tuseme kwamba njooni tujenge nchi yetu, kila mwenye mfundo wake aweke mfundo kando, tujenge taifa moja. Sisi ni Watanzania na sisi ndio tutakaoletea maendeleo taifa letu, na sisi ndio tutakayoandika historia njema ya leo, ili vizazi vitakavyokuja seme kwamba hapa walikuwepo wazee wetu na waliishi vizuri.
Umezungumzia maridhiano, hamuoni kama nyie vyama pinzani ndio mnakwamisha maridhiano? Sababu kuna vyama vingine wanakataa na wataki kuyazungumzia kabisa maridhiano.
Na wakati fulani hivi tunapokuwa kwenye vyama vya siasa, kila chama kina namna yake na kina muundo wake. Na kila chama sisi kwa mfano mwanzo nilikwambia sisi tunataka kujikita zaidi kwenye sera badala ya matukio. Nakwambia leo misiba watu wanaigeuza ndio sababu ya kupata wafuasi na vitu kama hivi. Sisi hapana, tunataka kubadilisha zaidi, lakini vyovyote vile itakavyokuwa kwenye nchi kutokea jambo lolote lile, mwisho wa siku mtarudi mezani. Mifano tunayo miaka ile sio mizuri sana ya kuitoa, wenzetu jirani walipopata matatizo wakahangaika, mwisho wa siku walirudi mezani. Miongoni mwa nchi ambazo zina uchumi mzuri, zina uchumi imara, ni hizo ambazo zilipata matatizo, lakini walirudi mezani wakazungumza pamoja. Kwa hivyo sisi kwenye chama chetu tukiona mahali kuna nia nzuri, kuna jambo zuri kwa ajili ya taifa, kwa kweli huwa tunakuwa hatusiti, na ndio maana tumeingia kwenye shida mara nyingi. Utakumbuka mwaka 2000, mwaka 99 sisi tuliingia kwenye tulikuwa tunaita mwafaka wakati ule. Kulitokea matatizo kule Zanzibar, uchaguzi wa 95 ule, lakini tulikubali kuingia kwenye mwafaka. 2001 tulikubali pia kuingia kwenye mwafaka uliotuletea maridhiano, lakini baadaye tukaendelea tena hivyo na shida shida mpaka 2010 tulivyo Rais Karume kule Zanzibar akasema hebu tuje pamoja, kama Wazanzibari walikubali kwenda pamoja na wakaweka maridhiano ya kweli mpaka ikaundwa ile serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo mimi naona wakubwa zangu wakizungumza kwamba hakuna shida mahali ambapo unaonyeshwa mkono wa maridhiano na nia thabiti ya kuendea hayo maridhiano. Shida ambayo tunaona kwamba kama kunakuwa wakati fulani hivi kunakuwa na ukakasi, lakini kwa maana ya vyama vingine, kila chama kina namna yake ya kujipeleka au kujiuza kwa raia. Sisi tunataka kujiuza kwa sera zaidi. Mimi leo hapa sitamani na serikali ikosee kwa wananchi eti ili nipate cha kusema. Natamani wafanye sana, natamani wafanyie sana raia. Na sisi kuna muda tulisema, kwa mfano swala zima la elimu bure tulilisema sisi mwanzoni mwa miaka ile 2000, kodi ya kichwa tulisema sisi mwanzoni mwa miaka 2000 na iliondolewa, lakini leo unaona elimu bure. Ingawa michango imekuwa mingi, ni changamoto, lakini kwa maana ile ada ambayo mwanzo ilikuwa inawafanya mpaka watoto washindwe kwenda shule, hakuna tena. Ingawa changamoto zilizokuwepo ndio hizo kwamba kumekuwa na michango, lakini wakati mwingine labda uhaba wa vyumba vya madarasa, uhaba wa walimu. Tunaona kuna baadhi ya maeneo walimu wamekuwa pia wanalipwa mpaka na wazazi. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunaweza zikatatuka katika siku za usoni, lakini kwa maana ya kuzungumza pale awali kwamba swala la elimu bure, maendeleo endelevu, kodi ya kichwa iweze kuondolewa, kwa sababu huwezi kuleta maendeleo endelevu kwa kutumia kodi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo sisi tumeamua tujipeleke kwa raia, tujipeleke kwa wananchi kwa kutumia sera zaidi na sio mihemko. Lakini yule ambaye anaamini kwamba anaweza akapiga kelele huko barabarani inakuwa sio kweli. Lakini sisi tumesema kukiwa na meza ya maridhiano, meza ya kunyosha mkono, tuje pamoja kama Watanzania.